Hujambo mwanafunzi wa gredi ya 4 hadi ya 8 hadi darasa la 8. Karibu tena katika somo letu la Kiswahili. Tunaendelea kuangalia aina za nomino. Tayari tumeangalia aina tatu za nomino. Tumeangalia nomino za pekee, tumeangalia nomino za kawaida na tumeangalia nomino za wingi. Sasa leo ningependa tuangalie nomino za makundi au nomino za jamii. Makundi inamaanisha kuwa vitu vingi vinawekwa pamoja, vinawekwa kuwa kundi. Kwa hivyo, hebu kwanza tuangalie na tuweze kuelewa nomino za makundi au nomino za jamii ni nomino za aina gani. Haya, kwa hivyo tutasema nomino za makundi au nomino za jamii ni majina ya vitu vilivyowekwa pamoja na kuwa kundi moja. Kwa hivyo tunachukua vitu vingi tunaviweka pamoja, vinakuwa kundi. Kwa mfano, tukichukua watu wengi tuwaweke mahali pamoja, lile litakuwa ni kundi la watu. Pia tutasema ni umati wa watu. Haya, kisha tunasema kuwa ngeli za nomino hizi hutegemea kundi wala si nomino zinazounda kundi. Hapa nitaelezea. Tumesema mfano, tukiwachukua watu wengi tuwaweke mahali pamoja, hilo litakuwa ni kundi la watu. Hilo litakuwa ni umati wa watu. Kwa hivyo majina au nomino hizo hazita ngeli zile, majina yale tutakapokuwa tukiangalia katika ngeli, hatutaangalia kulingana na lile jina lililotumika kutengeneza kundi, lakini tutachukua lile kundi lililotumika tayari, lililotengenezwa. Kwa mfano, katika umati wa watu hatutaangalia jina watu ili tuseme jina hili liko katika ngeli ya awa, kwa sababu neno watu liko katika ngeli ya awa. La, tutaangalia katika neno umati. Tunaelewana lakini? Haya, hebu nikuuliza kwa mfano, tukisema kikosi cha askari, kundi hili kikosi cha askari, unafikiria litakuwa katika ngeli gani? Litachukua jina kikosi ama askari? Litachukua jina kikosi. Kwa hivyo neno la kundi hili litakuwa katika ngeli ya ki vi, wala si a wa. Hebu tuangalie mifano ya nomino za makundi. Haya, mifano hapa tuna halaiki ya watu. Halaiki ya watu ni watu wengi, watu wakiwa pamoja. Tuna kikosi cha askari. Hapa tulikuwa tunatumia neno hili kuelezea mfano wa jinsi majina yanavyochukua ngeli. Kwa hivyo hapo unaona jina askari liko katika ngeli ya awa, kikosi katika kivi. Kwa hivyo hili kundi au nomino hii ya makundi itakuwa katika ngeli ya kivi, kwa vile itachukua neno la kundi bali si neno lililounda kundi. Haya, tuna genge la majambazi. Tukiwa na watu wahalifu, majambazi wengi, tutasema lile ni genge, genge la majambazi. Aha, tuna kamati ya uteuzi. Ikiwa labda kuna watu wanataka kuteuliwa mahali fulani, kuna ile kamati ambayo huundwa ili iweze kufanya kazi ile, basi tutasema ile ni kamati ya uteuzi. Tuna kauma ya watu, watu pia wakiwa wengi, wingi wa watu. Aha, mlolongo wa magari. Tukiwa na magari yamepiga foleni yakiwa mengi, tutasema ule ni mlolongo wa magari. Mfano, labda unapoandika insha yako kuhusu labda harusi uliyohudhuria, utasema kuwa uliona mlolongo wa magari uliokuwa ukisindikiza bibi na bwana harusi. Thurea ya nyota. Tukiwa na nyota Angani. Ile ni thurea ya nyota. Kicha cha mboga. Labda wakati mwingi unapoenda sokoni unapata kuwa zile mboga zimefungwa katika makundi makundi, basi pale tutasema kile ni kicha cha mboga. Labda utanunua vicha kama vine, vitatu au viwili kulingana na familia yako ama familia yenu. Alafu robota la pamba. Kwa hivyo tukiwa na pamba zimewekwa mahali pamoja nyingi, tutasema ile ni robota ya pamba, robota la pamba. Kisha tuna karne ya miaka. Tukiwa na miaka mingi imewekwa pamoja, basi tunasema ile ni karne moja. Karne huchukua takribani miaka 1000. Haya, vile vile ningependa tujaribu zoezi ili tuweze kubainisha majina yanayopatikana katika nomino ya makundi au nomino ya jamii. Haya, tuangalie zoezi letu. Zoezi ni pigia mstari kubainisha nomino za makundi au jamii. Pigia mstari kubainisha nomino za makundi au jamii. Haya, swali la kwanza, Raisi alitoa msaada wa bunda la noti kwa waathiriwa wa mafuriko. Raisi alitoa msaada wa bunda la noti kwa waathiriwa wa mafuriko. Kwa hivyo pale tafuta nomino ya makundi au nomino ya jamii kisha upigie mstari. Alafu sentensi ya pili, ni nani alinunua tano ya chokaa? Ni nani alinunua tano ya chokaa? Tafuta nomino ya makundi au nomino ya jamii kisha upigie mstari. Alafu sentensi ya tatu, Yaya amepoteza kicha cha funguo. Yaya amepoteza kicha cha funguo. Kwa hivyo angalia ni nomino gani ya makundi kisha upigie mstari. Sentensi ya nne, mama amenunua chane ya ndizi. Mama amenunua chane ya ndizi. Ni nomino gani ya makundi? Pigia mstari. Kisha swali la tano, mchuuzi aliuza korija la mablanketi kwa bei nafuu. Mchuuzi aliuza korija la mablanketi kwa bei nafuu. Kwa hivyo tafuta nomino ya makundi au nomino ya jamii kisha upigie mstari.